Ebana yeye, Merry Christmas, sijui tuanzie hapo. Wengine walikuwa wanatarajia leo ni ile siku ya kupata habari. Jamani, kama wewe huna kwenu, usikuje kuniambia hapa mambo ya habari, ni kama hujui leo ni siku gani. Hey, nakwambia hadi na hema juu ya kushiba. Nakwambia hapa vijijini tumekuta tumeandaliwa vyapati, mahamri, minofu ya nyama ya kuku, ya mbuzi, kondoo. Jamani, kukaa hapa kwenye village siku za Krismasi ni raha mstarehe. Lakini kuna kitu moja limeniudhi sana. Jamani, mimi nimetoka mlimani na mlimani mnajua chakula cha mlimani lazima kiwe na viazi na maji mingi. Hilo limeniudhi. Limeniudhi kabisa. Lazima niseme ilhali tunasema hapa ni nyumbani, hata ukiendelea kuyachongoa chongoa pale, mambo ya mlimani yatabaki kuwa ya mlimani. Jamani, Krismasi 2024. Hii, lakini kulingana na mimi nikiweza ulizwa ni kama jinsi mambo yanavyoenda, ni kama Krismasi za siku hizi zinakosa ladha kiasi yake. Najua kitambo ilikuwa ngumu kupata chakula kama chapati, lakini sasa hivi ukitaka chapati hata kula daily unakula tu. Ukitaka kukula kitu kama mchele unaipata tu ovyo ovyo tu. Ukitaka kukula nyama, mbuzi, kaanga choma, kuku choma, yani kila kitu unakipata, ziko tu kwenye street. Siku hizi jambo naweza sema ni kuwa mambo imeweza kubadilika badilika, yaani mambo yamekuwa mazuri mazuri, lakini jamani sijui tuanzie wapi. Yaani tumefika kijijini na staili zetu huko za majenzi jenzi. Nakumbuka hapa ukifika unakuta mambo yamebadilika, sijui nani kaoa nani, nani sijui kakufa kaaga. Yaani unafika hivi unatua tu kijijini tua. Wakati tu umeweza kulande pale, wakati umeweza tu kufika unaambia jamani, bwana chifu alikufa kitambo. Na dada ya kwake sijui hata yeye alikufa jana, sijui matanga ni ya lini. Yaani unafikia, yaani zile mastori inaanza kupatiwa unashindwa, jamani, si muache tu tupumzike. Lakini mi nashukuru Mungu nimekuwa more updated kwa hili kijiji. Nakumbuka last year but one, wakati niweza tu kufika hapa kijijini, nilifika nikaambiwa sijui neighbor aliaga, huyu neighbor mwingine akaaga dunia, sijui akafanya nini, kaanguka kwenye mtaro, huyu mwingine kakuwa mwizi, kachomwa na tairi. Mi wakati niweza kusikia zile mastori nikasema, jamani, si muache hata mtu apumzike. Nimetoka kwenye safari, nimechoka. Alafu sasa hivi wakati tu nimelandi, mastori zimeanza, nani kaaga dunia, Sijui nani kabakwa. Mastori mingi. Sasa hilo halikunishangaza. Kuna huyo mwanadada tuliyekuwa tunasoma naye chuo cha upili zamani sana. Mi naambiwa yeye kaoa, bwanake kaaga dunia. Sasa hivi ako na wajukuu. Sasa mi nashangaa jamani, tulisoma na huyu mwanadada, mimi niko na first born tu moja tu, niko na mtoto mmoja, yeye ako na watoto karibu apate wajukuu. Mambo inakimbia, lakini si iko hivyo tu, kwani tufanye aje? Sasa kuna hili jambo linanitatiza sana. Mi sijui kama hili mnalipata kwenu, watu wa huko Kisumu, watu wa huko mlimani bado. Wakati unafika kijijini, kila nyumba, kila boma unapata inapika chapati. So hata ukitaka kutembea kwa mwenzio inakuwa hali ngumu kwa kuwa ukienda pale na wewe ni mgeni, wanakukaribisha na vyapati mbili. Mtoto wetu umekuwa wapi? Keti chini ukule kwanza. Sasa jamani, ukienda kutembelea marafiki wako watano, haki ya nani, unatoka hapo tumbo ikiwa imefura hivi, uko na lijitambi linafika huku.
Mimi saa hiyo staki. Ikifikia ni ile time ya kuchapa mvinyo. Sio mvinyo wa nazi hapa. Ni mvinyo, sijui umetengenezwa na nini, sijui tuseme aje. Jamani. Kijijini raha, nakwambia. Lakini raha tu huu muda wa Krismasi. Kwa kuwa ikifikia hapo Januari 3, sisi tunang'oa nanga, tunarudi kwetu Nairobi. Tunaendelea na kazi kwa kuwa lazima kazi ifanywe. Sijui wafanye nini ama nini. Lazima kazi iweze kufanya nini? Kufanywa, jamani. Nasikitika sana sana tena sana zaidi ama tena zaidi, kwa kuwa kuna mambo mengi ambayo tumekuja tu kuyagundua tu hapa kijijini. Mimi sijui kama ni kwenu iko hivyo. Wakati
inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
E bana, sasa hivi najua mambo yamevurugika vurugika, watu walikuwa wanagojea manews siku ya leo. Mimi hata shida imekuwa hata kupumua. Yaani Disemba tumeweza kuienjoy, kukula minofu. You know? Yaani tukakula vyapati, tumekula kila kitu. Hadi ikafikia mahali nikasema tosha, tosha kwa sasa. Ikafikia ile time unaona. Na hii si ile time ya mvinyo, jamani. Saa hizi inatakikana tutafute mahali pa dance. Ukiangalia jinsi ambavyo nimeshiba kitambi. Kwani Christmas na nyie mlikuwa mmeiamulia vipi? Bana, sijui kwenu mlikuwa mmeipanga aje. Lakini mi naweza kuambia juu jambo moja tu. Hapa nyumbani sisi tumekula tukashiba. Yaani tumeweza kuenjoy tu. Sijui hata tuanzie wapi. Lakini niwaambie ni very simple. Tumekula na tukashiba. Sasa tunangojea Januari. Tukirudi pale Nairobi, jui tukaange. Mambo yaende sambamba. Anyway, ladies and gentlemen, najua mlikuwa mmengojea sana leo tuwaletee news, lakini mi niko offline. Mi nimepotezwa kabisa, sijui mambo ambayo yanayofanyika pale mtandaoni sasa hivi. Labda nikuje hapa niwadanganye, niwaambie, "Hey, jamani, kuna hili jambo linatamba sana, kuna moto sijui hapa na kule." Mimi sitakuja kuwadanganya. Sijui hata hii episode itakuwa ya nini, lakini Merry Christmas and a Happy New Year 2025. Bado tunagoja tu. Tunagoja tu. Ushai kula ukashiba hadi ukachanganyikiwa. Sasa huku ni ushago, hakuna densi, hakuna sijui kwenda wapi. Jamani. Hii mambo makubwa haya, lakini of course. Kila mahali ukienda ni surprises.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day, different story.